Muuza Genge.
Vipi? Eh? Mbona unalala tu sasa hizi jua kali namna hiyo unakaa unalala, eh?
Karibu, karibu Mr. Kuta. Karibu sana.
Mimi nishakaribia hapa muda mrefu tu, nimekuja hapa muda mwingi tu nabaki na kazi kutazama tu hapa. Mtu anaweza akaja hapa akakuibia, eh? Vile penyewe huna, unaweza kaeka vile kwenye kitu chako tu akaja kalamba vile vile.
Da, unafikia hata nililala. Basi tukausingizi kama nipitia kidogo.
Nimekuja hapa kukupa taarifa. Nimeshachukua kodi ya mtu miezi 6.
Da.
Tarehe 30 naomba utoke.
Mr. Kuta, ngoja nisikilize kidogo ndugu yangu. Wewe mimi ni ndugu yako mimi. Mimi tumeshakaa muda mrefu, mwaka karibu mwaka wa pili nakaa kwako. Sasa unapotaka kunifanyia hivyo sio vizuri. Nisikilize, mimi nilikwambia hivi mwezi huu ukipita mimi nitakupa pesa yako. Kuna mambo madogo madogo yananisumbua.
Hivyo ni mtu wa namna gani? Eh? Ile nyumba ya babako ile. Ile nyumba ni ya babako ile. Ni pale.
No, unajua kilichonisumbua, nisikize Mr.
Eh?
Kuta, ni nyanya zile nyanya ziliharibika, nilichukua tenga hizi mbili zikaharibika. Sasa ndio maana nikayumba kidogo, vinanisumbua.
Wewe, hebu sikiliza wewe. Sikupangisha nyanya mimi. Mimi nimekupangisha mtu mwenye akili zako timamu, lakini wale kwamba akili zako sasa hivi hakuna kabisa, ni sifuri. Unaambia habari za nyanya, mimi nimepangisha nyanya mimi.
No, unajua kitu ambacho nafanya Kuta, mimi nataka nihakikishe nakupa pesa yako kwa namna yoyote.
Wewe kuna hela hapa kweli wewe namna hii? Unakaza hapo unalala tu, unalala huko ndani.
Kuta, sio hivyo ndugu yangu. Mimi nawe sio watu wa kufikishana huko, sio watu wa kuongeana maneno kama haya. Nisikize mimi.
Wewe sina kudai. Hizo hela kwanza mimi sizitaki. Wewe hela zako ondoka nazo. Hiyo pesa mimi sikudai. Wewe nenda nayo. Ndio safari.
Sikiliza Mr. Kuta.
Usini wala nakuheshimu najua.
Nisikilize kwanza. Sawa.
Mimi sitaki kugombana na wewe.
Sawa.
Nataka chuma changu tarehe 30. Sina mjadala na wewe.
Mr. Kuta, Mr. Kuta, Mr. Kuta. Mr. Kuta.
Ukitaka roho
Hodi.
basi.
Hello.
Hello, shikamo.
Marahaba, mjambo jamani.
Hatujambo baba, karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, habari za nyumbani?
Kwema tu, niambie taarifa za biashara, mnaendeleaje hapa? Biashara inakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Mama Reshi, sasa ni muda mrefu sana, alafu na siku naona zinazidi kupita, hatuwasiliani, hamnipigii simu wala mtaki kunitafuta. Eh? Kuna tatizo gani?
Hamna baba, hatujasahau kuhusu swala lako la kodi.
Yeah.
Yaani hapa sasa hivi mume wangu yuko anafuatilia, tukifanikiwa muda wote tutakuletea.
Basi jitahidi ukirudi nyumbani mwambie kwamba bana mzee alipita pale gengeni, alikuja kuulizia hela yake ya kodi ya nyumba.
Okay baba, tutafanya hivyo.
Haina neno. Haya basi, nafikiri naweza nikapita kesho au nipite lini.
Aya, asante. Niongee naye, lakini kesho pitia hapa uje uniulize, nitakupa jibu alichoniambia, na pia unaweza ukamkuta yeye.
Ila mna tatizo moja tu. Hamnipigii mimi simu jamani, eh? Hamtaki kunitafuta. Mpaka mimi nahangaika namna hii nianze sasa nije niwafuate huko. Unaona kweli ni kitu kizuri namna hiyo, eh?
Majukumu baba, majukumu. Muda mwingi, muda mwingi.
Haya. Haina neno. Basi mpe tu ujumbe wangu.
Aya, asante.
Haya, bye.
Aya, bye.
Ah, karibu.
Asante za saizi.
Nzuri, mambo vipi?
Naomba nyanya, kitunguu, pilipili 300.
Aha. Nyanya za shilingi ngapi? Nyanya za 300. Sawa sawa.
Ni siku mbili hizi.
Nipo, wewe ndo ukija hapa nakuta genge limefungwa, muda unachelewa kufungua.
Mambo mengi asipokuwepo mama hapa bana anapata tabu sana. Mimi nakuwa na vitu vingi vingi sana. Lakini mambo yanaendaje? Pilipili nyekundu safi.
Nzuri sana.
Haya. Kitunguu eh? Haya. Karibu sana.
Haya, asante.
Chenchi yetu hii.
Asante.
Haya. Haya, asante.
Jana habari sasa.
Nzuri, karibu.
Nasema kuna binti huwa namuonaona hapa mweupe hivi.
Hapa eh?
Nilikuwa na shida naye. Yuko wapi?
Yule ni mke wangu.
Mimi nilikuwa na shida na yule binti.
Kwa lolote unaweza kuniambia mimi.
Wewe ni mume wake?
Ni mke wangu.
Ah, okay. Hebu njoo tuongee, njoo.
Okay.
Umesema yule binti ni mke wako?
Ndio ni mke wangu.
Okay, sasa mimi nilikuwa nataka kujaribu kufanya msaada, niweze kubadilisha ili ni genge langu.
Mimi ndo mwenye genge na yule ni mke wangu.
Nilikuwa nataka niweze kuwabadilishia labda tukatengeneza ka mini supermarket hivi na ya, vitu kama hivi.
Ni sawa, lakini sasa unaweza hata ukazungumza na mimi kuhusu hicho kitu.
Nataka kuongea naye yeye. Kuna uwezekano wote naweza nikaongea naye yeye?
Hivi Faza, hivi unachokiongea unakielewa kweli?
Sikia kijana, mimi niko tayari kutoa chochote. Niko tayari kufanya lolote kwako zuri, jema, hata wewe ukafurahi katika maisha kuliko kuhangaika unavyohangaika namna hii. Lakini kama utaniruhusu tunaweza kuongea na yule binti.
Kwa kweli Faza, hiyo ni dharau. Huwezi kuniambia wewe unaweza kufanya kitu chochote kwangu ili mimi nikuruhusu wewe uongee na mke wangu. Hiyo sio sawa.
Okay, basi fanya hivi. Umesikia kijana? Yes. Shika hii business card. Alafu utakapojifikiria utanipigia simu. Mimi niko tayari kufanya chochote, kutoa kiasi chochote cha pesa. Kama tu utaridhia mimi niweze kuongea na yule binti. Ukiona pindi uko tayari, wewe nipigie simu. Sawa? Ha?
Mume wangu,
Vipi?
mbona kama upo sawa?
Niko sawa tu.
Nini? Na nini?
Hiki karatasi nilikipata muuza magazeti aniletea magazeti, nikakuta kwenye magazeti ndo nikawa nakiangalia angalia.
Ah, okay.
Yeah. Niambie.
Safi. Naona manazi yaenda.
Nazi zimeharibika haribika nyingi, nyingi zimeozaoza nimezitupa tu. Na ndo zinanipa mawazo kwa kweli. Yaani nazi za safari hii kwa kweli.
Pole mume wangu, siku hazilingani.
Au vipi? Unapika nini leo mchana?
Nimepika ugali na matembele.
Matembele? Da, ni sawa. Sasa kuna matembele mengine hapa naona yameanza kunyauka nyauka. Itabidi nayo ukiondoka uende nayo. Unaweza tukatumia. Sasa.
Ah. Wali, karibu.
Naam. Ah, asante.
He, za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Kimya, nini tatizo?
Bwana, biashara ngumu, ukaona kimya.
Unajua mimi nimesema bwana, unajua mara nyingi watu wa mjini wana kitu kimoja. Anapoona kwamba sehemu ana deni anadaiwa, anaamua kuhama kabisa na hamia sehemu nyingine. Sasa nikajua tayari imeshashwa kwenye mataa wenyewe mnasema watu wa mjini.
Hapana, yani biashara mtaani kwetu kule mzee wangu sasa hivi imekuwa ngumu sana, nimefanya kulazimisha sana. Yaani hata lile gunia la mwisho lile ndio nimefanya kulimalizia sasa hivi. Kuna jamaa mmoja muuza chipsi, nimefanya kumuuzia kwa bei nafuu ndo nimemaliza yani.
Ah, unajua labda nikwambie hata mimi mwenyewe viazi hivi navitoa Mbeya kama unavyojua.
Ni kweli.
Sasa mnapokuwa nyinyi mnachukua viazi hivi kwa malikauli, ina maana na mimi mzigo unapokuja napata tabu.
Ndio. Ni kweli.
Sababu natakiwa na mimi nilipe.
Kweli mzee wangu.
Umenielewa baba?
Ndio.
Kwa hiyo basi kidogo unaona mali hizi kutoka unaona Mbeya hii bwana.
Una mzigo mzuri sana. Mzigo safi huu.
Mbeya hii bwana.
Yeah. Da. Safi sana bana. Sawa, mimi nilikuwa nimekuja na hela kidogo. Najua ananidai. Kuja na hela kidogo, si ilibaki 40. Basi na iko 20 hapa.
Lakini tunasema kwamba mzigo ulishamaliza.
Ni kweli mzigo nimemaliza, sema zimebaki kama debe tatu hivi. Nataka nizisukume afu ndo nikumalizie ile 20 iliyobakia. Debe tatu tu zimebaki.
Sasa na mimi mnaniangusha namna hiyo. Wewe fikiria kwamba ile deni lina muda gani toka kipindi mpaka sasa hivi.
Ni kweli mzee wangu, mimi sikusudii, sema tu yani ile mambo yanakuwa magumu. Mimi si unanijua mwenyewe mzee wangu, mzee Jengua, mimi nikiwa nikifanya kazi haraka tunakulipa. Kuna kipindi ilikuwa mimi simalizi hata siku tatu hapa naleta hela.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Na mimi hivi viazi ninaagiza kutoka huko Mbeya. Sasa napofikia muda naagiza vinaletwa hapa, inabidi mimi niwalipe wenyewe keshi. Sasa nyinyi mnaochukua kwa malikauli hapa, inabidi muda unaopanga ule lazima uniletee. Mnanipa mtihani namna hii bwana.
Yaani sijafanya makusudi mzee wangu. Mzee Jengua, mimi nakuheshimu sana. Sema imetokea tu bahati mbaya. Ule mzigo mimi sio kama nimemaliza, zimebaki kama debe tatu hivi. Na kimalizia zinakuja kumalizia ile iliyobakia. Sawa mzee wangu.
Ah, haya bwana.
Tena inabidi unipe mzigo mwingine bwana.
Upi?
Huu nipate kimoja hapo.
Sawa, lakini kwa sasa hivi bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Unapochukua mzigo kwa malikauli, unaona karibu unakaribia kuisha huu. Sasa unapochukua mzigo, ina maana uhakikishe unaniletea pesa kwa muda uliopangwa.
Sawa sawa.
Junia gani unalitaka hapa?
Utaniwia radhi kwa sababu ni kipindi hiki tu.
Mbeya hiyo.
Naona.
Mbeya hiyo. Imeshiba.
Hii imeshiba. Sasa basi upate mtu wa mkokoteni basi aje achukue, nitamtuma mtu wa mkokoteni aje achukue kimoja.
Ah, sawa.
Sawa sawa. Alafu nilikuwa na jambo langu.
Kwanza unataka junia lipi?
Hili hapa.
Haya, basi haina tatizo.
Haya.
Acha tu utakapochukua mkokoteni utakuja kutoweka. Ulikuwa unasema?
Nilikuwa na shida yangu moja hivi. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie mzee wangu, pamoja na yote unipe ushauri. Mimi juzi niko pale ofisini kwangu. Amekuja jamaa mmoja hivi ana gari ya kifahari tu. Jamaa amekuja amepaki gari yake pale. Amenishangaza sana yani. Alichonishangaza ni kwamba anasema yeye eti anaweza anamtaka mke wangu kwa pesa yoyote ile ambayo ninayotaka mimi. Yeye anataka nimpe mke wangu kwa pesa yoyote ambayo ninayotaka.
Hivi unajua kwamba ni dharau? Yaani kwamba amekudharau, amekudhalilisha. Anawezaje mwanamume kutoka huko kuja mpaka kukuambia wewe kukabili mume wake, halafu anasema kabisa kwamba mimi nataka nimchukue mke wako? Ina maana wake wengine waone. Huyu amekudharau tena amekudhalilisha. Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja. Umesikia? Kama siku nyingine atakuja nyumbani, mimi nachomba vunja vunja vioo gari lake, kata kata mipira gari lake, lakini kwanza nenda serikali ya mtaa pamoja na wapi? Pamoja na kwa mjumba nyumba kumi. Ile siku nyingine akija naambia mimi ni mgoni wangu nimefumania. Hata kama utashtakiwa, utashtakiwa kwa kosa la kudhuru bila kukusudia bwana. Haiwezekani kudharau namna hiyo bwana. Sasa ndio swala kutaka ushauri. Ah, basi nenda kampe.
Hapana.
Usifanye hivyo bwana, huu ni ujinga bwana. Wewe mwanamume bwana, hebu nenda tukachukua mkokoteni uchukue na nini? Na hilo swala hilo nikilisikia siku nyingine hata viazi vyangu siwezi kukupa.
Da.
Usiwe na tamaa ya hela bwana.
Sawa mzee wangu, basi hamna shida. Mimi ngoja nichukue mkokoteni na haya.
Ah, chukua mkokoteni basi. Ah. Jinga sana huyu. Eti wewe unahitaji ushauri mtu kaja. Yaani jitu kama hilo mimi nalikamata kata kata nyeti zake afu natafuna bila chumvi, pumbavu. Dharau hizo.
Mume wangu, mbona ulali? Mbona hujalala mume wangu?
Sawa tu, hamna neno, hamna tatizo lolote. Shwari tu.
Una tatizo gani mume wangu? Mume wangu, mume wangu.
Yeah.
Ni nini? Una tatizo gani? Una tatizo gani? Tatizo ni nini mume wangu? Mbona ulali? Sikuelewi mume wangu, ulali. Na hiki kijikaratasi, tatizo nini mume wangu? Yaani kuna nini mume wangu?
Usijali.
Yaani kinachokufanya usilale ni nini? Mbona sielewi.
Wewe kuwa na amani tu. Nafikiria vitu vya msingi sana kwenye maisha yetu. Nafikiria mambo mengi sana ya muhimu sana, Resh.
Ni vitu gani hivyo ambavyo kama mke wako sipaswi kuvifahamu?
Napaswa kukwambia. Unajua sisi ni maskini sana Resh. Lakini Mungu ameshatutoa kwenye umaskini. Sema ni namna gani ambavyo tunaweza kutoka kwenye umaskini ndio kitu ambacho kinanifanya niwaze sana kiukweli.
Nini mume wangu? Niambie basi. Nini?
Resh, nitakwambia. Resh, nitakwambia.
Okay mume wangu.
Naomba ulale. Ngoja niende tu mara moja toilet na kuja kulala hata mimi.
Okay mume wangu.
Wali. Mama kanituma nyanya za 300.
Wewe hujaenda shule?
Kwa nini mimi nikaenda shule na kuhusu?
Du. Una maneno wewe, ngoja nikuache.
Wali. Mbona hizo sio nyanya hizo nituma mama?
Sio nyanya?
Angalia.
Kwa nini ulitaka nini?
Mimi nataka nyanya.
We, sikukupa nyanya?
Angalia mwenyewe.
Ni mtoto wewe. Sikukupa Kweli?
Eh.
Hizi kwanza shilingi ngapi?
Za 300.
Mamako anapenda sana nyanya za kuiva. Sasa naenda kupika mchuzi. Mwambie mamako anisamehe.
Haya.
Ah.
Odi. Odi, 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 odi. Maajabu leo nimwakuta leo. Kila nikija hapa sikukuti wewe wala huyo mumeo. Unayemwita mumeo. Ah, nimefuata pesa yangu ya nyumba. Nimekuja si chini ya mara tatu hapa. Nimeacha maagizo kwa wapangaji wenzenu kwamba mimi nataka pesa yangu ya nyumba. Maagizo yangu mmeyapata hamjapata? Alafu we binti we mbona ni mrembo sana? Eh? Unakaa na mwanaume fukara, hana pesa, si kibaka yule, sio kwenda kumuokota wapi? Eh? Mbona unajitia aibu namna hiyo, unajishusha?
Baba nisikilize, samahani babangu.
Eh?
Kwani wewe kilichokuleta hapa si ni mambo ya kodi ya nyumba? Ah, mambo ya kusema au mambo ya mimi na mume wangu. Mbona ni mambo mengine babangu?
Nataka pia nikusaidie na wewe, maana naona unakaa na mtu ambaye haeleweki.
Lakini baba ndio
Kwani usitafute wanaume wa maana, eh? Tuachane na hayo. Mimi naondoka. Nakupa taarifa hizi za mwanzo na mwisho. Ninataka pesa yangu. Akija mwambie Kuta kaja hapa anataka pesa zake za nyumba. Nimemkuta sijamkuta, nikute pesa yangu kwako. Acheni mambo yenu ya ajabu ajabu bwana.
Shikamoo baba.
Yaani ningehitaji shikamoo zako, ningekwenda shuleni, ningeamkiwa shikamoo 3000 kwa mara moja. Mume wako yuko wapi?
Baba ametoka ndio ameenda kutafuta hela.
Hivi kwa nini hataki kunipa deni langu?
Mpaka saa 12 tutakuwa tumeshakulipa hela yako mzee.
Ananiambia kwamba viazi bado vipo, wakati viazi vimekuja wapi? Kweli? Sikiza mama nikwambie, unajua mimi, unaelewa bwana? Mimi yeye anakuja ananiambia kwamba eti kwamba viazi amemaliza, viazi hajamaliza, kumbe viazi vimeshakwisha. Kwa nini hataki kunipa deni hela yangu?
Hamna mzee, hajakataa kukulipa hela yako, ndio ameenda kutafuta baba.
Sikiza nikwambie. Mwambie kwamba mimi nina roho mbaya kuliko hata malaika wa motoni. Umeelewa? Na mimi ningekuta ningefanya vibaya hapa bila kuta hela yangu. Ninachotaka hela yangu, nadai haki yangu. Kwa nini mimi anapiga chenga kwa ananidanganya? Eh? Mwambie mimi, yani mimi ninachozungumza. Yani leo kama ningekuta ningemkatakata vipande huyu mtu kama mtu anavyoweza kumkatakata kuku anapompunyulia manyoya. Yaani kichwa, shingo, gungunyo, mgongo, bungubungu, paja, ugoko, vidole mpaka kucha, pumbavu. Sasa usalama wake mwambie kwamba mwenyewe aje lete langu.
Baba
Sawa msama mama na
leo baba ikipita leo, kesho asubuhi tutakishia tumeleta hela.
msipoleta hela mwisho saa 12 leo mimi nakuja nazaa na wewe. Ndio maana yake.
Sasa baba, hayo yote yanatokana na nini eh? Tunaongelea mambo ya hela yako, mambo ya kuzaa na mimi tena baba anatokea wapi baba?
Si unapendeza kwa sababu hela yangu mnilipi, kazi yenu mnakula, mnavaa, mnapendeza. Mkishamaliza kula, mnavaa, mnapendeza, mmeshiba. Sala yenu mapenzi tu. Na kukumbusha pumbavu. Sasa utakapokumbuka shavu linakuuma, ndipo utakapokumbuka pia kwamba yule mzee alikuja kule hela yake. Huwa akija mwambie. Shavu ile utakapokuwa linauma utakuwa unakumbuka. Najua utasahau. Pumbavu sana nyinyi.
Chwe. Ametoka kweli? Da.
Huyo huyo anakuja. Ameondoka mume wangu. Bwana kweli wewe ni muoga mume wangu.
Sio uoga.
Unajua ni muoga.
Unajua kwa sababu tu amenikuta niko huko chini.
Eh?
Kwa sababu tu amenikuta niko huko chini.
Ha.
Wewe unafikiri mimi namuogopa yule?
Sasa sikiza nikwambie mume wangu, tuachane na hayo yote. Yule mzee amesema akija anatugeuza sisi wote wanawake.
Nimemsikia.
Sasa mume wangu, cha muhimu wewe katafute hela yake tufanye nini tumpelekee.
Wewe unafikiri alipokuwa anasema maneno, mimi kidogo nitoke huko chini na ningetoka angenijua mimi ni nani.
Au mume wangu mimi nina wazo. Au unaonaje mimi nikimkubalia tu anioe, alafu tumalizane naye?
Maneno gani hayo unaongea na wewe sasa? Hayo sio maneno ya kuongea.
Mume wangu nakutania. Nakutania mume wangu, nimekutania tu kidogo tayari umeshakasirika.
Ngoja mimi nichukue tu nauli niende zangu nikatafute hiyo.
Aya.
Alipita wapi? Amepita wapi?
Ha?
Amepita wapi? Eh?
Amepita hivi.
Hivi.
Eh, pita hivi. Amepita huko.
Ah, bwana acha masiara bwana. Amepita wapi?
Amepita huko mume wangu, pita hivi. Yaani nataka uniambie ukweli, unieleze kila kitu.
Kiukweli lazima nikwambie. Na pia nisipokuambia nitakuwa narudisha nyuma maendeleo yetu. Na pia nisipokuambia nitakuwa nafuga kidonda ambacho kitaendelea kuniumiza kwenye moyo. Reshi, nitakwambia.
Sikiliza. Na leo hapa hakuliki, hakulaliki. Nataka unieleze ukweli. Unanisikia?
Iko hivi. Niahidi kwamba utanisamehe. Macho yameumbwa na haya. Macho yameumbwa na aibu. Moyo umeumbwa na majuto. Nilikuwa nashindwa kuongea kwako siku zote, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na maisha yalivyo, sina jinsi. Lazima nikwambie.
Niambie.
Iko hivi. Kuna siku nilikuwa niko pale gengeni. Akaja jamaa mmoja hivi. Baada nilikuwa nimemhudumia yule dada mwenye maneno maneno, yule dada Mwajuma yule. Nimemhudumia, nimemaliza, akaja gari ikapaki pale ile gari. Ile gari ilipopaki jamaa mmoja alikuwa mle ndani akaniita. Vitu alivyoniambia vilinishtua sana, lakini nilikuwa sina jinsi, lazima nimsikilize. Yule jamaa anataka kubadilisha maisha yetu.
Kwa hiyo
Yaani yule jamaa aliniambia kitu kimoja. Yule jamaa alikuulizia wewe. Alivyokuuliza, mimi nikataka kujua, akanielewesha. Yule jamaa alisema anakupenda.
ananipenda?
Nisikilize basi vizuri kwanza, wala huna haja kukua kuna nini.
Unasema? Hey.
Kwa hiyo
Yaani mume wangu mimi kunitamkia maneno hayo leo? Ha. Katika siku ambazo umenitukana ni leo.
basi nisikilize basi.
Hey. Niache bwana.
Reshi, ungenisikiliza kwanza basi.
Mimi huyu mke wako leo hii unakuja kuniambia mimi mwanaume mwingine ananipenda, kisa anatupa hela, eh?
Sikuwa na nia mbaya, yani nia yangu nataka tubadilishe.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hutaweza kuongea kitu chochote nikakuelewa. Unanisikia?
Lakini mbona unashindwa kunielewa kitu kidogo?
Hey.
Na mimi siku zote nilikuwa nashindwa kukwambia. Lakini kwa sababu
Sasa
nisikilize basi, nisikilize Reshi.
niache.
Nisikilize please. Ngoja nisikilize. Ungenisikiliza vizuri basi ungenielewa. Reshi.
Mimi wali, mimi mke wako kweli leo hii.
Lakini ni kweli, lakini ni kwa sababu tunataka kufanya mchakato tubadilishe maisha. Hata kama ni dhambi tutatubu kwa Mola wetu na maisha yataendelea. Reshi, unafikiri nani atajua hii nitakuwa ni siri yetu mimi na wewe? Reshi, no, ungenisikiliza basi ungenielewa hii kitu ni muhimu sana kwetu kwenye maisha.
Katika siku ambazo umenikosea mume wangu ni leo. Wali mimi ukuniambia maneno hayo, eh? Mimi ukuniambia maneno hayo.
Reshi, lakini umeshindwa kunielewa tu nilikuwa namaanisha nini.
Fresh, nisikilize basi, nisikilize kwanza please.
Niachie huko.
Mimi unajua nia yangu sio mbaya. Nia yangu nataka tubadilishe maisha. Unafikiri kama
Niache, usiongee hicho kitu, unajua unanikera kiasi gani?
Fresh, lakini kwa unafikiri tutaishi hivi mpaka lini mke wangu?
Yaani unadiriki kutamka maneno na kutoka kabisa mdomoni mwako kwamba uko tayari kunitoa mimi kwa mwanaume mwenzako kisa pesa. Ndio tumefikia mimi na wewe hapa eh? Hizi shida, sikiza nikwambie, hizi shida huwa zinapita.
Nisikilize.
Hakuna binadamu ambaye aliacha kupitia haya maisha, unanisikia eh? Usinifanyie hivyo, hata kama umenichoka ungenirudisha kwetu.
No, sija kuchoka. Yaani unashindwa kunielewa kitu kidogo sana.
Niache huko.
Mimi sija kuchoka. Nia yangu nataka tubadilishe maisha yetu. Tufanye maisha yetu yawe kama watu wengine. Unafikiri tutaishi hivi mpaka lini?
Hata kama umenichoka sio kwa design hiyo jamani.
Usilie Reshi, tafadhali.
Niache huko.
Nakuomba usilie. Nisikilize basi, ungeni. Okay, basi okay. Nakuomba tuachane na haya mambo, nisamehe. Naomba unisamehe please.
Niache mimi.
Reshi.
Niache.
Reshi, please, nakuomba unisamehe.
Walizo kunifanyia mimi kote nilikotoka kwenye hewa mimi eh?
Sikuwa na nia mbaya. Nia yangu ni nzuri tu. Tubadilishe haya maisha.
Niache gani?
Fresh.
Leila.
Besi. Mami, nimekumisi Mungu wangu. Hebu kaa kwanza, nikuona siku nyingi rafiki yangu.
Haya, niambie za masiku.
Siku nzuri, namshukuru Mungu rafiki yangu.
Na ni kweli, maana naona kuna mabadiliko sasa hivi.
Umeona nimeongeza meza hapo.
Na friji naona vipi?
Friji sasa hivi nauza soda mpenzi wangu, yaani da.
Okay.
Siku nyingi kweli hujaja.
Hongera shoga yangu. Umepiga hatua.
Mungu mkubwa. Karibu.
Asante, ila kilichonileta hapa shoga yangu, mimi nina shida. Nilikuja uniazime hela kidogo.
Hela. Yaani sasa hivi maisha yalivyo magumu, yaani humu ndani mimi mwenyewe sina hata mia.
Ndio.
Kama hapo ofisini leo sijaingiza hata senti. Kuna mama mmoja tu kaniletea hichi kitenge nikipenda, jana niletea 2000 ndio nikapata hela ya kula. Mimi naweza nikapata kitu kimoja rafiki yangu. Kuna watu wanatoa hela mkopo. Unachukua 100,000 unarudisha 130,000, au uende Pride kama una shida sana, ndio hicho nachoweza kushauri.
Unajua ni nini shoga yangu? Yaani kwa sasa hivi nilikuwa naomba uniazime kwanza hiyo hela. Alafu nitakaporudi tutajadiliana hayo mambo ya nini? Mambo ya mikopo.
Rafiki yangu hamna. Yaani unafikiri sasa hivi kuna mtu anakaa na hela ndani? Yaani mwenyewe juzi tu nimetoka kuchukua hiyo hela. Kesho kutwa nitakuwa nirudishe.
Sidhani kama ni sawa shoga yangu. Usahau kuchukua hela kwa riba. Okay, sawa basi. Mimi naenda shoga yangu.
Lakini fikiria nilivyokuambia rafiki yangu. Sasa yaani sasa hivi da, sijui hata nikwambieje. Pride ndio tunapeleka mjini. Hata mimi kuendelea hapa hivi ndio hiyo.
Okay, basi sawa. Mimi naenda shoga yangu.
Haya shoga yangu, nenda tu, lakini usiache kuja tena, maana wewe unakaa muda mrefu bila kunitembelea. Usifanye hivyo.
Nitakuja shoga yangu, asante.
Reshi. Reshi. Baby. Reshi. Vipi? Niambie.
Ah, mume wangu.
Sasa mbona unalala chini eh? Kwa nini usilale pale kitandani? Reshi, sio vizuri. Unatambua mwenyewe kabisa wewe ndio kila siku unalalamika. Mbavu zinanibana nini? Kumbe unalala chini. Usio unalala chini Reshi, sio vizuri. Eh?
Mume wangu,
Yes.
naomba unisamehe. Nisamehe sana mume wangu.
Nini tena kwani?
Mume wangu nakupenda. Mume wangu, sikiliza. Mimi naomba mume wangu nipigie simu. Nipigie simu. Nipigie mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Ni maisha ndio yalipelekea hivyo mume wangu.
Reshi.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe.
Karibu. Karibu. Ah, vipi kaka? Karibu.
Wewe kwa nini unanisumbua mimi? Hivyo ni mtu wa namna gani? Na kutumia ujumbe kwa watu, upate ujumbe wangu. Message zangu hujibu. Simu zangu hupokei. Tatizo ni nini? Nimefuata hela yangu leo. Sina shida shikamoo zenu.
Ungepumzika.
Asaki maneno yote leo, nimefuata hela yangu ya kodi.
Sikiliza ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Sio kwamba sisi hatutaki kulipa.
Hivyo kwanza humu ndani unatoka saa ngapi unarudi mida gani?
Tatizo unajua kazi zangu ni ngumu sana. Mara nyingine natoka usiku, mara nyingine natoka asubuhi.
Sikiliza. Usifanye mimi mtoto mdogo unajua.
Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu, watu wapo hapa saa hizi wanasikia.
Nani asiyejua kwamba Kuta ndio baba mwenye nyumba hii? Mimi ndio baba mwenye nyumba. Kuna mtu asiyenijua hapa? Hata kuleta mambo ya kitoto bwana.
Sawa. Sawa, lakini ndugu yangu mimi ningeomba univumilie kweli, haki ya Mungu nakwambia. Naomba univumilie kweli, haki ya Mungu. Mimi mwenyewe najisikia aibu unapokuja mara kwa mara unanitafuta. Unafikiri mimi naona vizuri? Sio ni vizuri, sema mambo tu kidogo ndugu yangu. Nakuomba.
Nakupa wiki moja. Zaidi ya hapo nikija baada ya wiki moja, sitaki Kiswahili kingine chochote.
Tafadhali naomba nipe hata wiki mbili.
Siwezi nikakubali wiki mbili. Na kutumia message hujibu. Na kupigia simu hupokei. Unamaanisha nini? Unataka mimi nikueleweje?
Simu yangu imekufa display. Sioni mtu akinipigia simu nakuwa sioni, na hata message zikija mimi haki ya Mungu vile sioni, mimi ningejibu.
Ninakupa wiki moja, nataka nikija leo ni Jumaa ngapi? Ndani ya wiki moja nikija nataka nikute pesa yangu ya kodi ya nyumba. Chumba changu au kodi yangu ya nyumba.
Sawa kaka, hamna neno.
Acha kunisumbua sumbua wewe.
Halo?
Hello.
Habari yako?
Salama za kwako.
Nzuri. Ni nani?
Mimi ni yule ambaye ulikuja pale gengeni kwangu ukaniachia business card, ukaniambia nikutafute nikiwa tayari siku zile.
Ah, kwa Cheupe.
Ndio pale pale kwa Cheupe, pale pale.
Ehe, bwana mdogo, habari yako bwana?
Mimi nilikuwa naona nikuone tu tuzungumze kuhusu hilo.
Ehe. Ah, okay, utakuwa umefanya vizuri sana. Sasa mimi natoka zangu kazini saa hizi naelekea nyumbani. Ngoja nikajimwagie maji alafu nitakupigia simu nikutafute tuweze kuongea.
Haya, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Vizuri sana. Labda nikwambie kitu kimoja bwana mdogo. Utafurahia uamuzi wako. Wewe wala usijutie kukubali kwako. Kila kitu kitaenda safi, mambo yatakuwa mazuri, na naamini hata hizo biashara zako za genge nini zote utasahau.
Haya, asante. Haya, nashukuru. Bwana. Karibu ndani.
Asante. Hapa hapa tu nje. Maana nilipata simu yako ukanipigia simu kwamba
Ndio nilikupigia bwana. Karibu ndani, tunakaa tunaongea.
hapana, mimi ni Sky, maana nawahi kidogo sehemu.
Ni kweli ndugu yangu, unajua haya mambo bwana huwa yanasumbua sana. Unaweza ukamlaumu mtu ukamwona mtu sio mtu mzuri, lakini najua kwenye hela bana huwa ndio kulivyo.
Ndio, ndio.
Na kiukweli mimi nihangaika hangaika, nimezunguka zunguka na huku nimepata hela kidogo.
Ndio, ndio.
Nikaona ngoja nikupigie simu ndugu yangu, najua unatakiwa kunisaidia na naamini utaendelea kunisaidia kwa sababu haya maisha bana, sisi vijana unajua.
Siku zote wanasema watu maisha ni kutafuta.
Ni kweli. Na sio
Kwa hiyo hata na mimi kidogo umenipa matumaini kidogo, najua kijana mwenzangu sasa angalau na mimi nashukuru kwa jitihada zako za kuweza kujitahidi.
sawa sawa. Haya.
Basi
Shikamoo baba.
marahaba, mjambo, mnaendeleaje humu ndani?
Salama.
Unajua haya maisha bana, nataka kusaidiana sana. Hebu nani Ration, lete nani? Lete ile hela. Ndio bwana.
Mnaendeleaje lakini?
Mimi namshukuru Mungu. Sasa hivi napatikana, nipo sana kwa sababu mizunguko yenyewe imepungua kidogo, nimekuwa na vitu vilikuwa nimepunguza punguza ile mizunguko mizunguko kidogo.
Jambo jema la kuweza kumshukuru Mungu.
Sasa ndio. Nimehangaika kidogo, nimepata kahela hapa 40,000. Hii hela pokea tu hela nimehangaika ni kwa sababu najua unanidai miezi mitatu. Kwa hiyo ungeshika kwanza hii hela.
Hii nini?
Yani unajua iko hivi.
Hii hela unanipa nini?
Hii hela
Maki naona nazidi tu kuongea ongea sana. Hii hela unanipa nini? Wewe unanipa shilingi 40,000?
yani sasa nilikuwa nimefikiria kwamba hii ni ya mwezi mmoja. Najua unanidai miezi mitatu. Kwa hapa itakuwa imebaki miezi miwili. Baada ya mwezi mmoja nitakupa hii ya miezi miwili, nitakuwa nadaiwa tena mwezi mmoja. Nitajitahidi hapo katikati nitaongezea huo mwezi mmoja. Kwa mimi baada ya hapo nitakuwa na jukumu la kulipa miezi 6.
Hebu usilete maneno yako ya porojo porojo hapa. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Wewe una akili timamu wewe? Akili zenu ziko timamu nyinyi? Unanisumbua mimi, unanipigia simu, napoteza muda wangu, nakuja kunipa mimi shilingi 40,000. Mimi nimekuwa mtoto wa shule mimi? Mimi sio mtoto wa shule bwana. Hebu jiangalie wewe bwana. Wewe vipi wewe? Wewe kwa nini kazi kutaka kubadilika wewe? Hebu jiangalie wewe mtoto wa kiume wewe. Kwa unapenda vitu vya bure? Eh? Wewe unakaa unanisumbua mimi muda wote hapa, unaniita hapa, najua mimi nakuja kupata hela yangu, nakuja kunipa shilingi 40,000. Eh? Uone aibu?
Kaka, hizo kashfa hizo unazoziongea sasa hivi ni kashfa.
Mtoto wa kiume wewe. Wewe unapenda vitu vya dezo.
Kwa nataka ukae bure huko. Nakuza mwanangu, nataka ukae bure huko.
Nisikilize basi.
Sasa nini? Unataka nikusikize kitu gani?
Nisikilize kwanza. Umenipa siku 7. Sawa, bado siku 2.
Siku
Sawa. Umenipa siku 7 bado siku 2. Niache mimi nihangaike, nitajua nitakapofanya.
Hivyo unataka mimi nikufanyeje?
Sasa unifanyaje vipi? Si umenipa siku 7 bado?
Unataka nikufanyeje? Toa vitu vyako nje. Mama, toa vitu vyako nje.
Sikiliza, nisikilize basi.
Toa vitu vyako nje, sitaki maneno. Naomba mtoe vitu vyenu nje.
Lakini si umenipa siku 7 bado siku 2. Wewe si umenipa siku 7 bado siku 2.
Huwezi kunisumbua mimi namna hiyo wewe. Wewe akili zako naona kwamba wewe hauko timamu wewe. Wewe hauko timamu.
Sawa.
Unahangaika kabisa hapa huyu aje unanipangia mimi shilingi 40,000 mimi? Unanipangia mimi shilingi 40,000?
Nisikilize basi ndugu yangu. Unajua unaongea sana ujue. Wewe umenipa siku 7 bado siku 2.
Nazungumza ni mali yangu.
Sawa, lakini sasa bado siku 2.
Ni mali yangu mimi mwenyewe ndio
Kwani mimi nimekwambia nitashindwa kukupa si bado siku 2? Nimekwambia bado siku 2.
Acha kunisumbua sumbua na usio ukaniletea habari kama hii.
Wewe umenipa siku 7 bado siku 2. Sawa, bado siku 2 ndio mimi nifanye.
Unataka ukae uishije? Kwa nataka mimi nikulipie kodi wewe?
Sawa. Wewe unafikiri unapata sifa? Vipi? Shwari.
Sawa.
Alafu na hiki kifungo cha hapo unajua nacho kilitoka. Inabidi tufanye mchakato tuweke vifungo. Ah.
Ndio, vipi?
Yeah.
Unatoka?
Mimi ndo naenda kuonana naye.
Unajua mimi muda wangu. Yaani kila nikifikiria hilo swali napata wasiwasi, yaani nakuwa na uoga.
Ngoja nikwambie kitu. Ondoa wasiwasi kabisa juu ya hili. Unajua mtu ukishaamua jambo kulifanya, wewe lifanye tu. Kwa sababu gani nikwambie? Tuwe kama mwanajeshi. Mwanajeshi anapovaa silaha kwenda vitani, yeye afikirii kufa. Anafikiria ushindi tu katika vita anaenda kupigana. Kwa hiyo kimsingi hapo mimi nakuomba baby, hebu vaa wanajeshi.
Yao unayosema ni ya kweli mume wangu. Mimi nitajitahidi, ila tu unavyoenda kuongea naye jitahidi umpeleleze peleleze ujue kwamba anasema nini kuhusiana na hilo swala, kama nitaenda kufanya nini kule. Jaribu kumpeleleza peleleza.
Mimi naenda kuzungumza naye kwanza kabisa. Nataka kujua usalama wako.
Hilo ni la muhimu.
Mungu atatusaidia.
Okay.
Basi mimi
Ila hilo shati utafanya kabadilisha, vaa ile shati la mistari mistari liko pale juu.
Na ile jeupe. Sawa, haina neno. Hata mimi nimeona hivi vifungo viwili hapa hamna. Hiki cha juu kipo lakini sasa hapa inabidi like hamna.
Kabadilishe.
Haya. Basi mimi naenda, mimi navaa naenda. Unajua tena hamna muda tena wa kuendelea kuna nini.
Wai mume wangu, wewe wai. Nenda kaonane naye, muongee naye, ujue sio tunafanya nini.
Kitu kingine. Pale kuna 3000, nachukua 2000 basi mimi nakuacha wewe buku.
Ah, I say.
Huwezi jua, unajua kwa mfano
Mume wangu chukua 1000 niachie mimi 2000. Utaniachiaje mimi 1000 bwana? Wewe mwanaume, mimi mtoto wa kike hapa sasa hivi nataka nipike. Na mimi yaani kachukua 1000 niachie mimi 2000. Na ole wako nikute umevichukua.
sikia. Naweza nikaenda kule mimi nisimkute hivi alafu mimi narudije.
Kutokana umeshampigia simu mwenyewe amekwambia. Wale wenzako wale wanakuwa na ahadi za kizungu. Anaweza ukampigia simu akakwambia uende, alafu baadaye abadilike. Wewe cha muhimu wewe chukua 1000 uniachie 2000.
Haya. Basi haya, baadaye. Mimi naingia nabadilisha naondoka.
Unajua bwana mdogo, mimi nimekuita hapa.
Ndio.
Unajua hapa duniani siku zote watu wanahangaika kutafuta pesa. Tafanya kazi zozote, watu wanaobeba mizigo, wanaosukuma mikokoteni, wanaouza sijui bidhaa na nini, lakini wote lengo lao ni kutafuta pesa ili waweze kuishi vizuri, waweze angalau kupata kulala pazuri, wapate angalau kuendesha hata mkokoteni kidogo. Ndo maisha yanayotuweka mjini hayo.
Sawa sawa.
Sasa basi, nikwambie ukweli bwana mdogo, mimi namtaka mkeo.
Sawa mzee wangu, mimi uliniambia hiyo kitu na nikawa nimekuelewa, ndio maana nikakupigia simu ili tuonane, tukae tuzungumze kidogo, kwa sababu unajua yule ni mke wangu na kiukweli watu wanajua kwamba niko naye ni mke wangu na ndugu zake wamenikabidhi kwa haki kabisa. Sasa kitu kimoja ambacho kinatakiwa mimi lazima nifanye, lazima nijue usalama wake, nijue anaenda wapi. Pia sio mbaya hata kuniambia kama unaenda kufanya naye nini, kwa sababu mimi kwa kweli ndo ninayeangalia usalama wa mke wangu, na mke wangu nampenda sana kwa kweli.
Wewe usitake kujua mke wako na kwenda kumfanya nini. Muhimu ni kwamba mimi nitamchukua akiwa salama na nitamrudisha akiwa salama. Wewe mimi nitakupatia kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho hata ungefanya kazi miaka mingapi usingeweza kukipata katika maisha yako. Mimi nitakupatia kiasi cha kama milioni 100.
Milioni 100.
Milioni 100. Alafu utaniachia mke wako, wala usiulize naenda kufanya nini, naenda naye wapi, naenda kufanya kitu gani.
Sasa yani mzee wangu, milioni 100 ina maana mke wangu, lakini si umeniambia unanirudishia?
Mimi mkeo nitakaa naye kwa muda wa siku 2 hivi au siku 3, alafu nitamrudisha.
Nashukuru sana, Mungu akubariki sana mzee wangu. Mungu akubariki sana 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 sana.
Una account benki?
Hapana, mimi sijawahi kuwa na account benki kwa kweli.
Habari yako?
Salama faza.
Bali mama. Aha. Karibu. Peleke kwenye gari mama hapo. Karibu mama.
Faza. Nilikuwa naomba mke wangu awe salama tafadhali.
Hakuna shida. Wewe usihofu. Tuko pamoja.
Haya, asante.
Tutafanya mawasiliano na kila kitu.
Haya, asante.
Ugumu wa maisha ndiyo tatizo. Nilidhani nitapata furaha, kumbe nimeibua vikwazo. Najuta kwa nini nilikubali, najuta siri sijui alipokwenda, sipajui alifanya nini sijui. Moyoni naumia nikikumbuka tulipotokea, kila siku nalia, pesa imepoteza yetu furaha. Moyoni naumia nikikumbuka tulipotokea, kila siku nalia, pesa imepoteza yetu furaha. Moyoni naumia nikikumbuka tulipotokea, kila siku nalia, pesa imepoteza yetu furaha. Moyoni naumia nikikumbuka tulipotokea, kila siku nalia, pesa imepoteza yetu furaha. Yalikuwa masikini huru kuliko tajiri mtumwa. Nina pesa lakini sina nuru, sijui nini kilinisukuma. Yalikuwa masikini huru kuliko tajiri mtumwa. Nina pesa lakini sina nuru,